Miti huhusishwa sana na kuvutia mvua kutokana na uwezo yazo wa kunyonya maji kupitia mizizi yao kutoka kwenye udongo ambayo hutumia kuandaa kile kinachohitajika kwa ukuaji wao. Kisha hutoa unyevu kupitia majani yao. Mvuke huo hupaa na kuunda mawingu ambayo husababisha mvua. Wakati kuna ukataji miti, nchi hupata ukosefu wa mvua na ukame ambao hukausha mito, visima na chemichemi. Lakini umewahi kujiuliza jinsi mvua inavyotokea katika sehemu za kaskazini mwa Kenya ambapo miti ni adimu na mimea ni vichaka tu? Ili kutatua kitendawili hiki, wataalamu wa hali ya hewa wanaufanyia utafiti upepo mkali sana. Upepo huo unaoitwa Turkana Low Level Jet unahusishwa na kiwango cha mvua katika baadhi ya maeneo nchini na barani Afrika. Masomo ya idara ya hali ya hewa ya Kenya yaliyoimarishwa na utafiti huru mwingine pia yanaonyesha kuwa Turkana Low Level Jet huathiri mafuriko na ukame.
What we did was to try and have observations, an intense observation mission, where we are doing observations every 3 hours. Every 3 hours for about 30 days. That gave us a very good profile of what happens through the day. And that's why we managed to know when the wind is at its peak, when it is weakest, and how it is moving around.
Wanasayansi wa hali ya hewa sasa wamerasimu njia hii ya mvuke inayohama juu ya bara la Afrika. Wanaueleza upepo huo kuwa kama mto usioonekana unaopita angani takriban mita 500 juu. Mfumo ambao hupitisha maji mara tano zaidi ya ile inayotiririka katika mfumo wa mto Kongo.
The Rift Jet is a very strong, powerful wind that transports moisture from the Indian Ocean through Kenya, and it goes all the way to Ethiopia and the northern parts of Africa.
Kulingana na Profesa Gilbert Ouma, mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Nairobi, taasisi ya mabadiliko ya hali ya hewa na ustawishaji na idara ya hali ya hewa, upepo huo ulio na unyevu hupita kaskazini kupitia kaunti za Garissa, Wajir, Marsabit na Turkana.
You need moisture for rainfall. And if you look at the Turkana, the eastern part of Kenya, there's hardly any source of moisture. There's Lake Turkana, but it's a little bit to the north. So this mass of air with moisture in it can give us a lot of rainfall. So you need to keep observing it throughout. If it's going down, it's moving from the continents, the dry land coming down. There's no moisture in it, so we can't get rainfall from it. If it's going up, it's picking moisture from the Indian Ocean, gives a lot of rainfall, especially in the Ethiopian highlands.
Mto huo usioonekana angani huwajibika kwa takriban theluthi moja ya mvuke wa maji uliotoka Bahari Hindi kupitia bonde la ufa la Afrika Mashariki hadi sehemu za ndani za bara. Upepo huo ulibainika kwa mara ya kwanza mnamo miaka ya 80 na Joseph Hiri Kinuthia, afisa wa idara ya hali ya hewa ya Kenya aliyekuwa na makao yake jijini Nairobi. Ilikuwa baada ya uchunguzi wa puto za hali ya hewa kuonyesha kuwepo kwa upepo mkali kusini mashariki. Utafiti ulionyesha kuwa upepo wa asubuhi ni mkali zaidi kuliko upepo wa alasiri. Profesa Ouma anaonyesha kuwa uchunguzi huo wa asili unathibitisha uwepo wa jeti, lakini hauonyeshi mzunguko kamili wa kila siku kupima mtiririko wa mvuke wa maji unaohusiana na jeti.
The problems that were there were not major, but it is good to have a really good picture of what is happening as it's happening. So it's not like we are throwing away that paper, no, we are building up on that paper.
Ili kupatanisha masomo hayo, uchunguzi wa redio ndogo inayotiwa ndani ya puto kubwa linalorushwa hewani ili kuleta habari za hali ya hewa, yani radiosonde kwa Turkana Jet, ambao ulipima Turkana Jet kwa mara ya kwanza katika miaka 40 ukitumia teknolojia ya kisasa, ulizinduliwa mnamo tarehe 26 Mechi hadi tarehe 23 Aprili mwaka 2021.
This is a very important information for the area, the Turkana, Marsabit, that dry land piece. We know that they have floods. Sometimes those floods come from very heavy rainfall within that region. A lot of times it comes from Mount Elgon, where the source of the rivers are. But can we be able to focus these intense rainfalls for this region so that it can be used? This mission would give us that kind of data to be able to see when we are going to have the rains falling. We need that upper air information to be able to do that kind of forecasting. So the Rift Jet was very important in the sense that it can help us in planning for the water usage within these dry areas, the dry lands.
Utabiri wa mvua kubwa eneo la kaskazini mwa taifa utasaidia katika uhifadhi wa maji ya mvua, kupunguza mafuriko na kupunguza ukame. Na wakati wa upepo, nchi itaweza kutumia ufanisi wa nishati safi inayotokana na upepo. David Kagina, K24 TV, Sauti ya Mazingira.